E bwana, tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akiufunga mwaka 2025 kwa kishindo. KO kamtandika mtu hapa Warehouse Masaki, lakini yale mbele yetu ni Hamis kutoka HB Sadik ambao ndio wanamsimamia bondia mwingine nambari uno Fadhil Majiha. Leo umeshuhudia nini kwa Hassan Mwakinyo kwenye tukio lake leo, kiwango chake?
Kama ulivyonitambulisha Hamisi Hassan Jumanne aka Mr Kombucha kutoka HB Boxing Promotion wilayani Karagwe. Tumefika Dar es Salaam leo kuangalia pambano la Hassan Mwakinyo, Mtanzania mwenzetu. Kwa kwanza natoa pongezi kwa Mtanzania mwenzetu kuweza kuchukua ushindi tena KO ya maana. Mimi niseme tu kama mpenzi wa boxing na mpenzi wa michezo, kinachoendelea kwa Hassan Mwakinyo ni biashara. Kwa mara ya kwanza mimi ni shabiki wa Hassan Mwakinyo, mimi ni promoter na mpenzi wa ngumi. Ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza ngumi, ila kilichoendelea ni biashara, sio uwezo wake. Kwa hiyo tuna hamu
Ukisema biashara unamaanisha nini hapa? Sio ukatuacha njiani.
dhahiri kabisa, wakati wote mimi na hamu ya kuona ngumi ya Hassan Mwakinyo. He's a good boxer, good fighter, lakini kitu kilichotokea hapa sio boxing ambayo tulikuwa tunaitaka. Tulikuwa tunaona mabondia wakubwa, tukisema unaweza kusema mabondia kina Mike Tyson walikuwa wanapata KO hatua za awali kabisa, lakini unaona ambaye anapambana naye yukoje.
Una maana kwamba
Kwa huyu si level ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo sio boxing ambayo nilitegemea kwa Hassan Mwakinyo. Opponent sijui ametafuta katika mazingira gani, ila mimi kama mpenzi wa ngumi na mashabiki wengine, kama ulivyoona Hassan Mwakinyo wakati anaingia, watu walioleta shangwe, tulishangilia kwa nguvu zaidi. Tulikuwa tunategemea tuone sasa ile ngumi ya Hassan Mwakinyo ambayo tumeimisi. Tulichokiona akiendani na uwezo wake,
unataka kuniambia kwamba mshindani aliyepanda ulingoni Stanley Ebiro hana level au hatoshi kwa Hassan Mwakinyo?
hana level ya kucheza na Hassan Mwakinyo,
Hajapoteza fight hata moja huyu.
hana uwezo. Wangapi tunaona hapa hajapoteza fight, lakini sio uwezo wao. Kuna watu wanacheza ngumi. Fadhili Majiha alikuwa na nyota 1.5 wakati tunamchukua sisi, anacheza ngumi nzuri, alikuwa hajapoteza na achezi, manake alikuwa haonekani, manake ni bondia mzuri, alikuwa hajaonekana. Kwa hiyo unaweza ukaonekana katika style na mazingira kama haya, lakini sio bondia mzuri. Kwa uwezo wa Hassan Mwakinyo, bondia alicheza naye sio mzuri, mimi naweza kusema hivyo.
Maanake leo Mwakinyo akafanya biashara vizuri.
Niseme kwa nimechukua mambo mawili au matatu. Sisi kama Watanzania tulikuwa tunategemea Hassan Mwakinyo ashinde, lakini naongea kiwa na michezo, kilichotokea si mchezo ambao Hassan Mwakinyo na bondia ambaye alikuwa anaweza kucheza naye. Kwa hiyo itafsiri hivi ndio.
Okay. Sawa. Hilo nimelifunga la Hassan Mwakinyo. Leo hapa Dullah Mbabe amepanda na Fadhili Majiha na Fadhili Majiha amepewa mic. Tumeona Fadhili Majiha amepanda na Dullah Mbabe kwenye ring, na baada ya kupanda Dullah Mbabe na Fadhili Majiha, mic ikaenda kwa Fadhili Majiha, akasema tarehe 30 Januari hapa hapa atakuja kufanya kazi yake, anatetea mkanda wake baada ya kitambo kirefu. Hii taarifa ikoje? Maana ni kama exclusive tumeipata hapa leo.
Napenda kuthibitishia umma wa Tanzania. Sasa bondia mpiganaji, bondia asiyechagua opponent, bondia ambaye anacheza na chuma chochote ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, Fadhili Majiha Stopa atakuwa na fight tarehe 31, itakuwa live Azam TV na kila kitu tayari kiko mezani vizuri. Kwa hiyo tutegemee sasa kuona fight ya maana, fight ya ukweli, fight isiyo na janja janja. Tukisema hadhi ya nyota nne tunaiona. Unajua kuna watu walishawahi kusema nyota nne kafungie maandazi. Tunaangalia michezo na michezo wanataka mchezo ulio bora. Tuliona, acha nitoe mfano, mimi rafiki yangu sana Mandonga anapata pesa, aina uchezaji wake ngumi, anapigwa watu ndio wanafurahi, si ndio? Kwa biashara ni vile ambavyo wameitengeneza, ila sasa tunaongelea sport. Fadhili Majiha ni mchezaji asili, mchezaji mwenye talent yake. Kwa hiyo tutegemee fight ipo tarehe 31 Januari, tuje tuone ngumi ya maana, ngumi isiyo na kubumbabumba. Hizo nyota za kufungia mandazi waje wazione zilivyo bora. Wana michezo wanataka kitu kilicho bora. Unajua mchezo wa ngumi uko hadharani. Kwa watu walichokiona hadharani leo watakitafsiri vile wanavyoona. Ila sasa sisi tunawaambia mje muone uhalisia wa Fadhili Majiha Stopa Kipenyani anavyomkalisha mtu katika ngumi ya asili kabisa.
Anatoka Afrika.
Hapo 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 nataka niongezee. Umezungumza issue ya nyota nne. Kama management mmepambana kuhakikisha bondia amefika kwenye hilo daraja la kuwa na nyota nne, lakini mkimsikia mtu anabeza nyota zake kuona si chochote wala si lolote na kudariki kusema kwamba mfano Fadhili Majiha ana nyota nne, lakini nyota zake anazifungia maandazi, hazina mpango wote. Mnajisikiaje?